Naitwa Paul Isulie, mwenyekiti wa THTU Taifa. Tuko hapa Babati kwa ajili ya kikao cha Baraza Kuu la Chama kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa taratibu. Sasa kila mwaka tunafanya mkutano mmoja wa Baraza Kuu, na Baraza Kuu kazi yake ni kujadili mambo mbalimbali yanayohusu uendeshaji wa chama, lakini pia na taasisi zetu. Sasa katika mwaka huu wa kikao cha mkutano mkuu wa baraza mwaka huu 2024, kuna mambo makubwa mawili yamejitokeza ambayo huwa tunajadili ukiachana na ajenda za kawaida za bajeti na utendaji wa chama. Jambo la kwanza ni swala la maadili. Tumesisitizana sana sisi viongozi kusimamia swala la maadili. Kwanza sisi wenyewe tuishi kimaadili, tufuate taratibu na kanuni na sheria za nchi na za kidunia ili tuweze kuwa na mamlaka ya maadili, wanaita moral authority, ya kukemea na kusimamia watu wengine. Kwa hiyo swala la maadili ni kitu muhimu ambacho tumekizungumza na tumesisitizana sana katika mkutano huu, hasa kwa viongozi.
Okay. Kwa majina naitwa Juliet Mchunguzi, mimi ni mwajiriwa wa Chuo cha Ustawi wa Jamii Dar es Salaam Campus, lakini katika chama cha wafanyakazi wa taasisi za elimu ya juu Tanzania THTU, mimi ni mwakilishi wa vijana. Ni kweli inatokea kwamba wahadhiri wana kwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma kwa kuwaomba wanafunzi rushwa hizo za ngono, japokuwa sasa mpaka ithibitike kweli kwamba wamefanya matendo hayo. Lakini pia kwa upande wa pili, wanafunzi ambao ni wa kike mara nyingi zaidi, hasa wale wanafunzi ambao hawapendi kujituma na kutumia muda wao, kuwa na commitment ya kilichowaleta chuo, kusoma kwa bidii na mambo mengine mengi, wanajikuta wanatengeneza mazingira ya kuombwa hizo rushwa za ngono kwa sababu ya uvivu wao, kwa sababu ya kutohudhuria darasani. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa pande zote mbili. Kwa mfano mimi kama mwakilishi wa vijana THTU Taifa, nina wajibu wa kuelimisha vijana wenzangu ambao ni watumishi katika hizi higher learning institutions kujiepusha na matendo kama hayo ambayo ni kinyume na maadili ya utumishi wa umma na kuzingatia ile miongozo ya kazi ya utumishi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hawajiingizi katika matendo ya kuwaomba wanafunzi wa kike rushwa za ngono.
Ni chama hiki kiendelee ama kifufue mashirikiano ama kitafute mashirikiano na taasisi nyingine ndani na nje ya nchi. Hiki chama ni kikubwa, tusifanye sana kazi domestically. Nafikiri tuna haja pia ya kuangalia na wenzetu wengine wanafanya nini ambao wanafanana na sisi. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi ambavyo tunaweza tukawa exposed kuangalia mazingira ya wenzetu jinsi ambavyo wanakwenda. Lakini jingine na ushauri pia tuendelee kuwa wabunifu, kwa sababu sisi chama hiki kiliundwa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya watumishi. Kwa hiyo kila ubunifu ni lazima uende kwenye kuona ni jinsi gani tutawasaidia watumishi kurahisisha maisha yao.